Somo letu linahusu njia ya wokovu. Hebu tuseme wote, njia ya wokovu. Tena, tena. Haya, tutasoma Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9.
Hali ni mbaya, inategemea umezaliwa wapi kiroho, lakini hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Tuko pamoja eh? Lakini Yesu yupo. Nataka niwaambie wewe unayesikia hivi, ukipata nafasi ya kuhubiri, kufundisha popote, fundisha asili ya Yesu, fundisha neno la Mungu kweli kweli, hata kama watu eneo hilo, hata kama hawatasisimuka, hata kama hawatasisimuliwa na hilo unalolisema, ili mradi liwe ni neno la kweli, hapo umepanda mbegu. Jamani, haleluya! Tuache mbwembwe jamani, haleluya! Tuache mbwembwe, hatufikishi popote. Hubiri kweli, ile itadumu hata milele. Jamani, haleluya! Hebu jaribu kufikiria, ukiwaaminisha watu juu ya vitu, kumbuka kizazi kinachokuja nyuma itakuwa ni vituko. Sisi tuseme hii ni nyeupe nyeupe, tuseme nyeupe. Yesu na asifiwe. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuhubiri Injili, hubiri neno la Mungu. Jamani, haleluya! Hubiri neno la Mungu tu. Mungu anajitegemea na Bwana atakubariki. Bwana ataamuru baraka yake. Simama kwenye kweli ya milele tu, hubiri hivyo. Jina la Bwana na libarikiwe. Nasema hivyo, mimi nilishawahi kuja kushuhudiwa na watu wana nguvu. Ukifanya mchezo unapepesuka. Walinipa utaratibu fulani nihubiri Injili, la sivyo wakasema utaendelea kusafa. Ndiyo, tuko pamoja. Ni mambo ambayo sielewi, nikagundua kwamba kumbe shetani mkatili ameandaa watu wa kuharibu watu, lakini Yesu kama alivyosema, juu ya mwamba huu najenga kanisa, milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya! Sasa hivi pia kuna injili ya mafanikio. Hebu sema injili ya mafanikio. Nikisema hapo sasa unaweza usianze kunielewa. Tuko pamoja. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Tukitangaza mafanikio hapa, tuko pamoja watakatifu. Hatuendi kwa Yesu kwa sababu ya mafanikio. Tuko pamoja wacha Mungu. Nenda kwa Yesu kwa sababu Yesu ni njia, kweli na uzima. Nenda kwa hiyo. Njoo hapa, utapata moja, utapata mbili, utapata tatu. Mimi nasema njoo hapa, utampata Yesu. Haleluya, utampata Yesu, na hii ni njia milele. Kwa hiyo ndani ya Yesu ziko fedha, ziko gari nzuri. Haleluya! Sio gari zile ambazo, au sio yale mafanikio ambayo ndani yake kuna nguvu za giza. Mwenzenu jana nilipanda private kutoka Dodoma, ndani yake humo nilipata story. Mungu alitaka nipate story. Jamani, haleluya, haleluya! Wale watu wakawa wanaeleza, wale watu wakawa wanaeleza, wametembea kwenye huduma nyingi. Sasa hivi pale Dodoma pia ziko huduma nyingi. Nasema Dodoma na yenyewe sasa inavamiwa kama Dar es Salaam. Wale watu walieleza mambo wapendwa, vile tusikurekodi, maana wengine shtukia. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Watu wanaeleza, kuna watu wanaenda moja mbili tatu, vitu vingine sijawahi kuvisikia kabisa, ambavyo watumishi wenzetu nisiwataje wanafanya, ingawa wenyewe walikuwa na wataja moja kwa moja.
Nikasema hapa Mungu utanifundisha kitu. Jamani, haleluya. Haleluya. Nitahubiri Injili hata kwa miguu nitaenda. Mungu anisaidie. Unajua sijahubiri Injili mimi hapa. Ndio nataka nihubiri Injili. Haleluya. Bwana asifiwe. Naona sasa kunaanza kupambazuka, nianze kuhubiri Injili sasa. Sijahubiri Injili. Nataka nianze kuhubiri Injili. Jamani, haleluya. Nikaona, nikajifunza vitu vingi sana kwenye ile safari. Nikashukuru sana. Yule bwana akanieleza kwa ukali kama tunagombana kwenye gari. Lakini nilipata kitu mwenzenu. Sasa nisieleze sana kwa sababu sio ujumbe wangu. Bwana Yesu na asifiwe. Mimi nataka hivi niseme hivi, kuna mahubiri ambayo au kuna mafundisho ambayo hautakaa vizuri na Mungu. Kukaa vizuri na Mungu ni kuliamini jina la Yesu. Jamani, haleluya. Liamini jina la Yesu, utabaki kuwa salama. Vitu vya kibinadamu visikupeperushe, visikukimbize. Haleluya. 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 Jina la Yesu lipitalo majina yote, likiri jina la Yesu, amini jina la Yesu. Njia mojawapo ya kutokelezea ni kukaa na Yesu. Jamani, haleluya. Watu wamelishwa chumvi ile ya mawe lobo, anasema inaondoa dhambi. Mtu mmoja amekula chumvi ile, unajua chumvi nyingi, kula chumvi, amekula chumvi. Sasa hivi kuna usanii, ukisikia mahubiri hata kwenye redio wanasema mimi napiga simu na kuona wewe Johnson uko kwenye mwembe mfupi hivi, umevaa shati la draft hivi. Naomba usikimbie. Naposema omba usikimbie, omba mwenyewe. Na huo ndio ukweli na ni utu uzima katika Mungu. Omba mwenyewe, mtafute Kristo wewe mwenyewe, na hakuna mafanikio bila maumivu. Lazima maumivu yatokee ili upate baraka. Waulize wakulima wanaoshika jembe, jasho linawatoka, lakini baadaye kunakuwa na mavuno. Si ndio wacha Mungu? Kweli amini jina la Yesu. Penda sana kusoma mwenyewe Biblia, penda sana kuomba. Jamani, haleluya. Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe omba. Wewe mwenyewe omba. Unajua wakati mwingine tumekimbizana huku, naenda sehemu fulani, wanasema njoo na chupa ya mafuta, wanasema njoo na kokoto, wanasema njoo na nini, wanasema njoo na nini, wanasema njoo na nini, wanasema njoo na nini. Nataka nikwambie hivi, sasa hivi injili ya mafundisho inatakiwa sana. Bwana Yesu na asifiwe. Unatakiwa uache dhambi zote, halafu umwamini Bwana Yesu. Lazima ulipe gharama. Lipa gharama mwenyewe katika jina la Yesu. Lipa gharama mwenyewe. Kuna gharama za kumfuata Yesu. Funga na mwenyewe. Tatu kavu funga. Jamani, haleluya. Si ndio? Unafikiri raha? Raha. Unashangaa ndio umetaja tatu kavu. Baba mwenye nyumba analeta samaki wa Mwanza Sato. Analeta kuku wa kienyeji pale. Analeta mayai ya kuku wa kienyeji pale. Na wewe ndio umepanga tatu kavu. Na ni muda huo huo tatu zako kavu vitu vingine vinaliwa. Niambie mpendwa. Lakini mtu wa imani anasema tatu kavu ziko pale pale. Potelea mbali na hivyo. Baada ya hapo nitaona wokovu wa Bwana. Mimi iliwahi Kutokea. Nimepanga maombi yangu mazuri, niko kiwalani. Misosi ile ambayo hatujala mwaka mzima inaanza kufunguka kipindi hicho. Kidogo nisema, hivi hapa siniahirishe. Ilipiga sauti ya ukali sana, kaza mwendo. Baada ya muda mfupi ikatoweka ile hali, nikaona kitu cha kawaida na kitanukia vibaya. Nikasema asante Yesu. Baada ya maombi kwisha, wafungaji mnaelewa. Baada ya maombi kwisha, ule muda wa vita umeisha ule. Baadaye unajisikia huna hamu ya chakula, wakati mwingine unataka kuendelea. Jamani, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikwambie hivi, tafuta muda wako mwenyewe. Bwana Yesu na asifiwe. Omba Mungu. Haleluya. Lakini niseme jamani, mzee siji kanisani na ibada yangu nyumbani naomba. Wakati wa ibada hatujaomba. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Kwenye maombi kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, pia imani potofu nyingi sana zimezaliwa humu kwa kutokuelewa muktadha wa maandiko yenyewe. Bwana Yesu na asifiwe watakatifu. Mimi ni wasihi wa Kristo wenzangu kichemchemi. Bwana Yesu na asifiwe. Muamini Bwana Yesu kweli kweli kabisa. Muamini Kristo. Halafu yaingie maji. Jamani, haleluya. Panga siku zako kabisa za kufunga na kuomba kwa imani, muamini Bwana Yesu. Yesu atakuponya, hautakimbizana. Hautasema kule kuna baraka, kule kuna baraka niende. Baraka iko ndani ya Yesu. Biblia unayo. Haleluya. Tukue. Nakwambia naipenda kweli. Tukue, tukue, tukue na ku. Huyo mtu aliyetunga huo wimbo mpendwa, nyimbo hizi zilitungwa na watu, zilitungwa baada ya kupita. Tukue, tukue. Wakati mwingine unasimama mwenyewe, unakutana na simba, unakutana na simba, nataka nikulalue. Anasema kwa jina la Yesu yuko simba wa kabila la Yuda. Jamani, haleluya! Unasimama imara, Bwana anatokea, Bwana anakuweka huru. Nataka Wakristo wa namna hiyo, sio kukimbizana na vitambaa, kukimbizana na hii. Lazima tuseme, Paulo alisema, aliwahi kukemea. Jamani, haleluya! Mtume Paulo kwenye baadhi ya nyaraka zake, watu waliamini jina la Yesu. Mwamini Bwana Yesu, kwa sababu ndani ya Yesu kuna kila kitu, kuna kila kitu, kuna kila kitu, kuna kila kitu, kuna uzima tele ndani ya jina la Yesu, ndani ya Yesu, ndani ya Yesu. Tumepewa jina lipitalo majina yote. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Haleluya. Kuna mahubiri nayaona katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna adui katika ulimwengu wa roho anatupa mahubiri kichemchemu. Katika ulimwengu wa roho anatupa mahubiri magumu. Sasa kama hujakaa vizuri na Yesu utapepesuka. Tuko pamoja? Haleluya. Mimi niliona kabisa kuna watu wanakimbia hali ngumu, yaani wanakimbia kichemchemu hapo. Tuko pamoja? Nikasema ni nini? Hilo sio kosa la mchungaji. Haleluya. Jamani, haleluya. Ni shida ya mtu binafsi na Yesu. Tuko pamoja? Bwana Yesu na asifiwe. Wewe kaa na Yesu uone hekima yote ya Mungu iko ndani. Lugha zote, yani lugha zote Roho Mtakatifu anazijua. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo wewe amini jina la Yesu na hakikisha kwamba umeokoka. Amini jina la Yesu. Amini jina la Yesu. Amini jina la Yesu. Unaweza ukawepo huko hapa lakini bado huliamini jina la Yesu. Ndio maana unakimbizana sana kibinadamu. Lakini kumbe Yesu yuko hapo.
Kila mahali Yesu, yani Yesu tumejifunza mara nyingi kwamba Yesu alipokuwa duniani, alipokuwa amevaa mwili, alikuwa mahali anapokuwa yuko hapo hapo, kule kwingine hayupo. Kwa mfano wa wewe uko kanisani, nyumbani kwako haupo, kazini kwako haupo, kwenye biashara yako haupo, uko hapa sasa. Kwa hiyo Yesu aliporudia uungu, alipopaa mawinguni, akarudia kwenye uungu. Sasa Yesu yupo mahali pote kwa wakati mmoja. Jina la Bwana na libarikiwe. Haleluya. Sasa hiyo ikawa ngumu sana. Ikawa ngumu sana. Niliwahi kuwasimulia siku moja. Niliwahi kwenda Mlimani City pale, watu walinipeleka wanatumia hayo mafuta. Yako mafuta mpaka leo Mlimani City pale ukiyapaka, nikijipaka hapa asilimia kubwa sana mnaanguka mapepo. Nikijipaka mafuta yako Mlimani City. Jamaa akasema, MBAIGWA, nunua haya, utakuwa na kanisa kubwa. Nikasema mimi nilienda ili nikathibitishe. Walitaka kuninunulia. Wewe ziko mbwembwe huko. Lakini ndio maana nasema amini jina la Yesu. Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba hiki hapa ni feki. Utajua kweli. Uwe mtulivu kwa Mungu, utapata msimamo wa kweli. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamaa mmoja aliwahi kunipa bahasha ina hela fulani, jamaa mmoja. Nakwambia kuna mafuta, kuna harufu fulani, nikasema hizi hela. Lakini nikasema nazitumia kwa jina la Yesu. Nikatolea nadhari. Yaani ile bahasha inanukia mpaka nataka kuona kama kizungumkuti sijui. Nikajua hapo kuna mambo. Kuna ushirikina kweli ndani ya baadhi ya ibada, ni ushirikina kabisa. Hata kama msiposema amina. Upo ushirikina kabisa. Kuna baadhi ya ibada ushirikina kabisa. Lakini mimi nikusihi kwa jina la Yesu, kaa na Yesu, mwamini Yesu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Jamani haleluya. Mimi hapa mwenzenu natukanwa sana na watu, hata baadhi ya watumishi. Na inaonekana mazingira haya ya kujiponya sijui nani hauna upako, ni kama una laana. Yaani mwenzenu naipata, mniombee. Jamani haleluya. Lakini mimi sijawahi kuguswa na hivyo. Kwa sababu najua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Yesu na asifiwe. Yesu na asifiwe. Kuna mateso mengine unaweza ukayapata kwa sababu umemwamini Yesu kweli kweli. Haleluya takatifu. Ninaomba wakati nataka kumaliza hapa. Kwa hiyo Yohana alikuwa akisema kama unaamini unapaswa kufanya kazi ili upate kuokolewa. Na hili ni wokovu wa kazi. Ikiwa ni imani yetu ingelikuwa ni kazi, japo sio hivyo, basi kazi hiyo ingelikuwa imewezeshwa na wokovu, kazi ya Mungu, na hiyo isingekuwa ni ngumu sana. Mungu kampa kila mwanadamu uwezo wa kuwa na imani na uwezo wa kuamua. Haleluya. Leo ukiamua kwamba kuanzia saa 8 hadi saa 9 labda usiku nyumbani kwako, ukaamua ukasema hapa muda huu nimeutenga, nataka niongee na Mungu, nakwambia inakuwa hivyo. Haleluya. Nakwambia inakuwa hivyo. Psychological, yani kila kitu kiko sawa, kwamba ukifika muda ule uko serious. Tuko pamoja watakatifu. Na hii ndiyo sehemu inayosema na kumaanisha kwamba mwanadamu ameumbwa Kwa mfano wa Mungu, yaani kwa sura ya utakatifu. Yesu na asifiwe. Na ndiyo maana nataka nikwambie, unatakiwa ujiamini katika kumwamini Bwana, si ndio? Bwana asifiwe. Nikwambie kitu hapa, hata wewe umekuja hapa kwa imani. Ziko sababu ambazo zilikufanya usifike, lakini kamba za mbinguni zimekuvuta. Jamani, haleluya. Kuna kipindi unatakiwa uamue, hata kuja ibadani uamue, hata kuja kwenye mkesha uamue, uamue. Inawezekana kabisa kupitia uamuzi huu. Wakati mwingine hata kama unajisikia vibaya, unataka kuona hata baadaye ulikuwa mgonjwa, unakuja. Haleluya. Napiga maombi na shangaa umepona. Hii ni vita vya kiimani, vya kiroho. Wakati mwingine inabidi uwe mtu mzima sana katika Mungu. Inaweza ikaibuka vita ndani ya waaminio humu. Haleluya! Unajua ni vizuri kumwamini Bwana Yesu. Unaweza ukamwona huyu hivi leo, ukamdharau leo, sivyo akawa kesho. Haleluya. Kesho shughuli nyingine, rafiki yangu, kwenye maombi ya chumba cha juu, kwenye uchaguzi ujao wa serikali tutaomba kwa ajili ya watu wagombee nafasi hapa. Hapa kuna wasomi hapa wapendwa, si ndio? Wengine wasomi mmejificha. Ngoja tuandae ile darasa la wasomi lile, tuwaibue wengine. Wengine wanajificha nyamaza kimya. Jamani, haleluya. Nafasi ukagombea mpendwa. Serikali za mtaa ukagombee, muombe Mungu, lakini usitoe rushwa. Wenye madiwani wakagombee bwana. Mtafya utaenda tena? Ikitokea nenda. Nenda bwana. Wakitokea wabunge hapa wewe nenda kagombee, nenda kwa jina la Bwana. Kule kuna lugha ambayo inasema ukienda kule kwenye nafasi kama za ubunge, wanasema lazima uwe na hela. Dunia inasema lazima uwe na hela. Sawa hiyo. Lakini wewe Roho Mtakatifu akikuongoza wewe nenda. Ila usitoe rushwa. Sema wewe mchungaji, wewe mchungaji. Jamani, haleluya. Na mgeni rasmi wa mwakani kwenye maadhimisho ni yule rais wa Malawi, si Chakwera, yule ambaye alikuwa askofu mkuu wa Malawi wa Assemblies, amekuwa rais. Jamani, haleluya. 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 Sisi tutakachofanya tutamuomba Mungu. Haleluya. Ni kama ambavyo tunataka kufanya maombi makubwa kwa ajili ya harambee. Kwanza tutaomba hayo maombi ya chumba cha juu. Tutayaomba kwa uaminifu. Haleluya. Haleluya. Tutayaomba hayo maombi. Tutayaomba. Tutayaomba. Ila tutatangaza kwa makini na kwa unyenyekevu. Hatutamlaumu mtu yeyote. Sio kwamba natoa mwanya. Hatutamlaumu mtu yeyote asiyeshiriki, hatutamlaumu. Ila mwanafunzi wa Bwana Yesu atajitokeza. Haleluya. Sijasema wale wengine sio wanafunzi wa Bwana Yesu. Haleluya. Ila yale maombi naomba kila mwenye akili na uwezo wa kushiriki yashiriki kwa uaminifu. Uaminifu wako autambue Mungu na wala si mchungaji Mbaigwa. Ni jambo la kiroho sana. Yesu na asifiwe. Nataka nikwambie hivi kwamba tutamwomba Mungu. Ghorofa tatu. Haleluya. Hatujaanza kuomba leo. Tumeanza kuomba muda. Sasa hivi tunaanza kuona kiganja. Kiwingu cha kiganja. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Andiko nimelisahau. Akasema naona imani yako imetimika, lakini nimekuombea. Kuna watu hawaamini kabisa kitu hicho, na sisi hatukulaumu kabisa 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 kabisa. Jamani, haleluya. Lakini tunamwamini Bwana Yesu kwamba hilo kwenye maisha ya kanisa hili hiyo itatokea. Bwana Yesu na asifiwe. Jamani, haleluya. Hicho kwa Yesu ni kitu kidogo sana, ila kibinadamu inaonekana ngumu. Nataka tumwachie yeye aliyeko na atakayekuja amuru viwe. Kwa hiyo hii sura ambayo unaiona sasa ni kama yule mhubiri yule anasoma chuo cha Biblia na viraka, anasema wewe nataka uwe mke wangu, lakini nitakupeleka kote unakotaka. Lakini ukiangalia hali yake ni duni sana, duni sana, na kumbe katika roho ni mtu mkuu sana. Na yule mwanamke naye alikuwa ni mtu mkuu sana katika imani, katika roho. Ndio maana alikubali. Sasa umeenda duniani kote unakotaka. Bwana asifiwe. Kwa na sisi hapo kuna vitu vingi Bwana akitupa neema, sio kila kitu cha kueleza. Haleluya. Vingine Bwana akitupa neema tutaeleza, lakini sisi tumuombe Mungu, tumwamini Mungu. Lakini pia usisahau kuombea taifa, ombea nchi ya Tanzania. Bwana asifiwe. Amani na utulivu, lakini injili ihubiriwe, na mwenye kuhubiri injili ni wewe. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Narudia tena na kutia moyo, kaa na Yesu, usivurugwe na mahubiri ya shetani katika ulimwengu wa roho ya kuvunja moyo, kukatia tamaa. Usikate tamaa. Haleluya! Usikate tamaa, usikate tamaa kwa jina la Yesu. Haya unayoyaona sasa, kile kitabu cha Nahum kama sikosei, haya hiyo miiba anasema haiko na tena moyo, hiyo miiba unayoona imetatana, hautaiona tena. Lakini nakutia moyo kwa jina la Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hautabaki kama ulivyo. Mipaka yako itapanuliwa. Bwana atapanua mipaka yako. Umelia sana. Kuna watu na mambo kwenye mioyo, mengine haujawahi kumwambia mtu yoyote, lakini Mungu anayajua. Sasa mwamini Bwana Yesu, kuna kila kitu humu, kuna ushindi humu. Hapa tumeomba ghorofa tatu, tumeomba lori kubwa kama lile la CCM wanahubiriaga lile, jamani, haleluya, lenye jukwaa na vyombo vizuri vya kuhubiri injili vijijini. Tumemwomba Mungu, si ndio? Gari za kusafiria tumemwomba Mungu. Sasa yakitukia, mimi natiwa moyo sana na huu uwanja hapa. Tulimwombaga Mungu na maombi yetu, tunyenyekee, tuongozwe na Roho. Haleluya. Tulimwomba Mungu kwenye mikesha ya kule, tuombe Mungu atupe uwanja mkubwa, halafu watu wenyewe hatuna fedha. Jamani, haleluya. Sadaka ya Jumapili shilingi 400, shilingi 300, halafu mnamuomba Mungu uwanja mkubwa. Mtu asema mna akili nyie kweli? Haleluya. Nimeenda kuitisha kikao cha section cha wachungaji, wananizungusha. Nikasema vikao hivi navijua vinavyoandaliwa, wakiangalia kwenye matoleo ya kanisa mwisho wa mwezi, maana kanisa letu lina takwimu. Jamani, haleluya. Wanakuta kichemchemu shilingi 400, zaka ya kanisa shilingi 400, 350, 370, 450, 500 haijafika zaka. Alafu na kikao cha wachungaji wakanizungusha, wakanizungusha we. Mtu mmoja akasimama kwenye kikao siku moja akasema, lakini mwangalizi huyu kijana, mchungaji Mwaliego nakumbuka sana, huyu kijana ananyoosha mkono, kwa nini?
Akasema ngoja niseme zaka ya kanisa kama unavyoona kwenye takwimu shilingi 400. Akasema aha, lakini tunampa miezi mitatu. Wakamtuma na makamu mwangalizi mchungaji Wami wakati ule kanisa la Keko, akaja tu sebuleni kule aje kutembelea kabla hajaita mchungaji kikao. Jamani, haleluya. Alipokuja pale nikasema, mchungaji, makamu mwangalizi, samahani, mimi navijua vikao, sitegemei zaka hii hapa, ninyi mje, mimi nataka kung'ang'ania baraka ya Bwana. Sitegemei watu, sitegemei zaka hiyo, tunaenda kikao. Wakanipangia mwezi wa 12 tarehe 3, ukumbi sina, tulikodi hapo kleti moja tulipata, kleti si mbili sijui tulipata, wapendwa, tukaandaa kikao kizuri. Haleluya. Kikao kilichofuata nilikuja kwenye kanisa la katibu mkuu Yusufu Mbewa kule. Kilichofuata kikao chetu kilipita kanisa kubwa, wakawa nasema jamani, kijana ameenda na mradi hapa vipi? Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Tuko pamoja wacha Mungu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Nimejifunza sana kwa Askofu Lawrence Kameta. Lawrence Kameta pia ni mtoaji sana wa moyo. Niwahi kuhudhuria kikao pale, nikasema huu ni moyo. Jamani haleluya. Haleluya. Alipokuwa askofu wa jimbo, mnapotoa ada ya jimbo mnapata chakula, unakula mpaka unaridhika, unasema hii kweli ada yangu ni hii. Jamani haleluya. Moyo na usimamizi na uaminifu kwa Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa tukawa tunaomba kwamba Mungu tupe uwanja mkubwa. Tupe uwanja mkubwa. Tumepita process, tumeumia wewe. Kina mama Kusekwa wameumia sana wakati ule wazee na kina Nicholas Masai. Jamani haleluya. Wanatishiwa vitu gani gani sijui na wale watu. Lakini hatimaye tumepata uwanja. Si ndio wacha Mungu? Ni maombi. Kwa hiyo tuna ujasiri wa kusema ghorofa 3 kwa imani katika Yesu itawezekana. Ni vizuri kupata ukumbi mkubwa wa kisasa wapendwa. Projector zinawaka hapo, kwaya wanaimba. Jamani haleluya. Nilikuwa naona kwa Askofu Mkale nimesali pale na Dodoma kwenye nini ile kwaya zinaimba maandishi yale, ukitaka kufuatilia wanaimba nini, yawe ya Kiingereza yawe ya Kiswahili. Jamani haleluya. Sisi hatujachelewa. Wewe unasema tumechelewa sana, hatujachelewa. Haleluya. Ila Mungu ana majira na wakati. Tusilaumiane na kunyofoana masikio. Mungu ana majira na wakati. Wakati ukifika basi inawezekana. Lakini tunamuomba Mungu kwamba tuwe na ukumbi mzuri. Haleluya. Tuwe na ukumbi mzuri, tuwe na jengo zuri, tuwe na barabara nzuri ya kuja ibadani, mazingira mazuri, itakuwa katika jina la Yesu. Hebu naomba tusimame. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji haya
Na nguvu zako, tembea jioni ya leo, tembea mahali hapa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hebu kemea roho ya uchawi na ushirikina, kemea wachawi na uchawi na ushirikina kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, achia moto ukateketeze ngome zote hizo, ukateketeze mamlaka ya kipepo, mamlaka ya kishirikina, mamlaka ovu, mamlaka toka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, kila mmoja omba, omba kwa bidii, kila mmoja ombe tena, omba kwa bidii, omba kwa imani, kwa damu ya Yesu, omba kwa imani. Bwana ndiye Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, kwa damu ya Yesu. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani.
Apigane. Apigane. Mwambie Roho. Apigane. Mwambie Roho. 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 Apigane. Apigane.
Apigane. Apigane kinyume na adui. Omba kila mtu. Omba kila mtu. Omba kila mtu. Mwambie Yesu akae na wewe. Mwambie Yesu aingie ndani yako. Mwambie Yesu aingie ndani yako. Tunakataa magonjwa yote yaliyokuzinga, yaliyokuzingira. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu atawale roho yako, atawale roho yako kwa jina la Yesu. Toka uchawi, toka ushirikina, toka uovu. Mkatae shetani na kazi zake kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwenye maisha yako, kwenye biashara zako. Mkatae shetani na kazi zake. Kataa shetani na kazi zake. Kama ni magonjwa yaliyoko ndani yako, asubuhi ya leo Bwana achilie uzima, uzima wa Yesu kuanzia utosini hadi kwenye unyayo, kwa damu ya Yesu. Wewe ni mzima. Yesu ni mponyaji. Yesu ni mponyaji. Yesu ni mponyaji. Yesu anaponya. Yesu anaokoa. Kuroboshita. Koroboshatarabakoria. Indoroboboboborika. Wekentorobosikwa. Ekatarararabakoria. Koroboshitarararaba. Indarararaba. Hebu tusimame wote. Tusimame wote. Nifuatishe maombi haya. Sema, ee Yesu Kristo, nakuja mbele zako kwa imani, kwa imani, kwa neno lako, na mkataa shetani na kazi zake zote na magonjwa yote yaliyo katika mwili wangu, na yakataa kwa jina la Yesu, na yakataa kwa imani, nakataa nguvu za giza, nakataa roho za magonjwa, nakataa ndani ya ukoo wangu, ndani ya wazazi wangu, ndani ya walezi wangu, ndani ya taifa langu, na kukataa shetani, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Mizimu ya mababu na ikataa, na ikataa, toka, toka, toka. Mizimu ya mababu ndani ya ukoo, ndani ya familia, na kukataa, na kukataa ndani ya Yesu, ndani ya Yesu, ikakate mawasiliano. Roho Mtakatifu, teketeza nguvu za giza, teketeza. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Hebu mshukuru Mungu sasa. Koroboshitarabakoyo wekatorobosi papapo koroboshitarararabobo koroborekatarararabakoyo kerobobobobobobolika kikakatarararababababobo korobobobobobobo. Kila mmoja aombe kwa imani. Omba sasa kwa imani. Kataa magonjwa, kataa mateso, kataa nguvu za giza ndani ya maisha yako. Kataa kwa jina. Kataa kabisa, kataa kabisa, kataa kabisa, kataa kabisa, kataa kabisa. Roho ya mizimu isikufuate tena, roho ya mizimu isikufuate tena. Toka, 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 toka. Hebu mpigie Yesu makofi ya ushindi. Makofi ya Yesu napiga juu. Makofi ya Yesu napiga juu. Nyoosha kabisa mikono, piga juu. Makofi ya ushindi. Ushindi.
Ushindi, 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 ushindi.
Piga makofi ya ushindi, makofi ya ushindi kwa Yesu. Mambo yaliyoshindikana sasa yakawezekane ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa, pokea heshima,
pokea utukufu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen, amen. Basi naomba tukae. Mungu akubariki sana.